Umenunua kiwanja, sasa unaambiwa umevamia eneo, na wewe hujui hata imekuwaje mpaka umevamia eneo. Sasa iko hivi, kuna watu wanavamia maeneo ya watu. Unakuta mtu ana ekari zake 5, 10, wanakuja watu wanavamia lile eneo, alafu wale watu wanatangaza wanauza viwanja. Wewe sasa kwa sababu umezoea tu kuamini amini watu, wala haufanyi utafiti wa aina yoyote, unaenda kule unanunua kile kiwanja. Na wao wakishachukua tu hizo hela, wakati mwingine wanawapa na masharti kwamba bwana, tukisha kuuzia kiwanja lazima uweke hapa kibanda au lazima uweke nguzo. Yaani wanakupa masharti kwamba usipoyafanya watamuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo kinachotokea, wewe unajikuta unaobey yale masharti, maana yake umeshaingia kwenye mtego wa wavamizi. Kwa hiyo unanunua, unaamini kwamba uko safe, umeshapata kiwanja, siku zinaenda, wale watu wanaondoka, na yule mwenye shamba lake kwa sababu yeye labda ana hati, hana wasiwasi, anakuwa tu amerelax. Then siku zinavyoenda anashangaa, mbona watu wanajenga kwenye eneo langu? Anapokuja pale anawakuta nyie sasa mmekaa pale bila wasiwasi, mnaona kwamba mko kwenye maeneo ambayo mmeyanunua kihalali. Then tayari mnakuwa mmeshaingia kwenye mgogoro. Maana sasa mtu ataenda atashtaki, twende mahakamani, twende wapi, mtaanza kuombana nyaraka, wewe amekuuzia nani, umepata wapi, nani alishiriki. Baadaye unakuja kugundua kumbe hata yule aliyegonga muhuri ni mwenyekiti ambaye alishastaafugi huko zamani. Ni vile tu anayajua maeneo, kwa hiyo ametake advantage ya kujua maeneo, ya kuwajua wazee wa pale, akakuingiza wewe kwenye mkenge. Nenda kwenye mamlaka husika, kaulize, jamani, kuna viwanja nimesikia vinauzwa hapa. Vipi, kuna taarifa yoyote? Otherwise utajikuta umejenga nyumba na unaitwa mvamizi bila wewe kujua. Na after all, hawa watu wanaofanya hivi wanatake advantage ya nyie kuto kujua haya maeneo. Unakuta mtu umetoka Mbagala, unaenda kununua kiwanja Mabwepande. So there is no way wewe utapata information yoyote ya majirani wa pale. Sasa ili kuepuka hii kitu, fanya utafiti. Take time, fanya utafiti wa kuuliza hili eneo lina issue gani. Kwanza Dar es Salaam hii unakutaje eneo liko tu wazi afu eti halina mwenyewe? Haiwezekani. Au unakuta unauziwa bei che, yaani bei ya kutupa. Unauziwaje kiwanja Dar es Salaam, kiwanja eti 200,000, kiwanja 500,000? Wapi? Hiyo inatakiwa ikliki kwenye kichwa chako kwamba hapa mbona anapigwa mchana kweupe.